Katika mtaa wetu huu wa Kyebonelo bado tunazo changamoto mbalimbali, hususan tuna changamoto ya umeme. Ukiangalia katika mazingira yetu ya kijiji chetu cha Katunguru, umeme umefikia katika vitongoji vichache, lakini vitongoji vinavyoelekea katika mtaa wetu wa Kyebonelo hatujawahi kupata umeme. Hivyo tunaomba kama kuna kiongozi yeyote ambaye anasikia sauti yangu mimi mwinjilisti Christian Lutta, ninaomba kwa jicho la tofauti apaangalie katika mazingira haya angalau tuweze kupata umeme. Tunasumbuka sana. Ndugu mtangazaji, leo tunakushukuru sana kwa kututembelea. Ukiangalia mazingira yetu yana changamoto ya barabara, lakini zaidi ni umeme. Hivyo ikiwezekana, hata kama mkuu wa mkoa ananisikia, atasikia sauti yangu, atutembelee siku moja, asalie hapa mtaani kwetu, angalau na sisi tupate kuongea naye, na sisi tuweze kupata umeme na nyumba ya Bwana ikapate kuneemeka.
Naitwa Witness Christopher Kambikiza. Mimi ni muumini wa kanisa la Kyebonelo. Hapa kanisani kuna changamoto. Tuna changamoto ya nyumba ya watendakazi pamoja na barabara na umeme. Tunatoa maombi kwa serikali watuone kwa ajili ya kutupa umeme hapa Kyebonelo.
Bonero. Majina yangu ni Frolida James. Namshukuru Mungu. Kuna changamoto nyingi, tunaomba tusaidiwe. Tukipata nyumba ya wahudumu wetu tunaweza tukaona msaada zaidi. Na mchungaji wetu anatusii sisi waumini wa Kyebonelo tuwe na msimamo mmoja, tukae kwenye kanisa letu, tusiende huku na huku.